Mshambuliaji wetu mpya ambaye anakuja, na nachoweza kukuthibitishia tu ni kwamba muda huu yuko njiani kuja Tanzania, kuja kujiunga na miamba ya soka barani Afrika.
Na ndio. Ndio. Ndio.
Sifa zake sitozizungumza sana, nitaacha miguu yake ije ijieleze, lakini tumeangalia ubora aliokuwa nao Fredi Michael Funga Funga, tukaangalia ubora aliokuwa nao Steven Desse Mukwala, tukamwangalia Valentino Mashaka Mashaka, tukawaangalia wote ubora wao, tukasema tunahitaji mshambuliaji atakayekuwa bora zaidi. Ndiyo maana tukaenda kumchukua huyo mshambuliaji.
Ndio.
Kwanza ni mshambuliaji mwenye uzoefu, amecheza ligi muda mrefu nchini kwao, lakini akatoka akaenda nchi nyingine, naye amecheza kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwenye swala la uzoefu wa mpira wa Afrika anaujua, kwa sababu amecheza kanda tofauti tofauti. Amecheza Afrika Magharibi, amecheza Mashariki, amecheza Kaskazini. Kwa hiyo tayari huyu mtu anaifahamu vizuri Afrika, na sasa anakuja Afrika Magharibi kuja kuonesha makali yake. Ana uzoefu, ana ubora, anafundishika. Ni kijana mdogo ambaye ana maarifa makubwa kwenye eneo la kufunga. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye kusema kweli ndani ya muda mfupi sana atakuja kuonesha makali yake na wanasimba watafurahia. Na hili ni ombi la mwalimu Fadlu mwenyewe. Jana nimepata kusoma makala moja ya kamanda Geoff Lea akisema hakuna sababu ya kuleta mshambuliaji mwingine, na akaenda mbali zaidi akasema ya kwamba tunafanya maamuzi kwa presha ya mashabiki, kwa sababu bado tuna nafasi ya kumpa Mukwala, tuna nafasi ya kumpa Fredi Michael, tuna nafasi ya kumwamini Valentino Mashaka. Kwa hiyo hakuna haja ya kuleta mshambuliaji mwingine, na kwamba viongozi tumeingia kwenye presha. Ukweli ni kwamba hatujaingia kwenye presha viongozi. Viongozi tumefuata mapendekezo ya mwalimu.